Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana hualigani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, ni siku nyingine safi sana ambayo nataka ni kupitisha katika tetesi mbalimbali za soka ulimwenguni. Yako mengi sana ya kimichezo ambayo yanazungumzwa, lakini kubwa zaidi ninaomba nikulishe zile tetesi za uhamisho kwa mchezaji mmoja baada ya mwingine, ikiwa leo ni siku ya 11 mwezi ni wa 6 mwaka 2019. Ziko tetesi kibao, akina Pogba, wakina Wan Bissaka, Rose, Sakai, Cruz, De Ligt na wengineo. Tukianza tu ni kwamba mlinda mlango ama mlinda lango wa Atletico Madrid anaitwa Jan Oblak, yeye anataka kuondoka katika timu hiyo msimu ujao, na Mslovenia huyo mwenye umri wa miaka 26 anapendelea kwenda pale Manchester United zaidi ya Paris St-Germain, kama ambavyo baadhi ya watu wamemuingiza kwenye tetesi hizo za pengine ni Man United ama Paris St-Germain. Lakini Man United wenyewe wameiambia Real Madrid kwamba kiungo wa kati Paul Pogba mwenye umri wa miaka 26 hauzi, na wamekataa kutangaza bei ya mchezaji huyo raia wa Ufaransa. Juventus wana nia ya kusaini tena mkataba na Pogba, lakini timu hiyo ya champion upande wa Serie A inatakiwa kuwauza wachezaji watano ili kuweza kumudu kiungo huyo wakati wa Manchester United. Manchester United wamekuwa wakishauriwa wamchukue Mwingereza anaitwa Wan Bissaka Aaron anayecheza safu ya kulia nyuma, licha ya dau la awali kwa ajili ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 21 kukataliwa na Crystal Palace. Evening Standard wanatupa tetesi hiyo. United wako tayari kuongeza euro milioni 50 kwa ajili ya Wan Bissaka. Mira pia wametupa dodoso la taarifa hiyo. Manchester United huenda watatathmini upya nia yao ya kusaini mkataba na mlinzi wa Tottenham huyu anaitwa Dan Rose mwenye umri wa miaka 28, baada ya mchezaji huyo wa safu ya nyuma ya England kukiri kuwa anaweza kuondoka katika kikosi cha Spurs msimu huu. Manchester Evening News wametupa tetesi hiyo. Tottenham wenyewe wako tayari ama makini na kiungo wa nyuma wa kulia Marcel Mjapani Hiroki Sakai ambaye ana umri wa miaka 29. Kunako tetesi nyingine ni kwamba Liverpool wameamua kuachana na azma yao ya kusaini mkataba na Werder Bremen, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ujerumani Max Kruse mwenye umri wa miaka 31. Barcelona nao wako tayari kutupa karata yao ya mwisho katika juhudi za kusaini mkataba na kiungo wa kati nyuma wa Ajax Mholanzi huyu anaitwa Matthijs de Ligt mwenye umri wa miaka 19 wiki hii kwa kuanza upya mazungumzo na wakala wake anaitwa Mino Raiola. Kadhalika Paris St-Germain wenyewe bwana wanasema wana matumaini makubwa ya kufikia makubaliano na Ajax kwa ajili ya kumleta kikosini pale De Ligt. Manchester na Manchester City hawa na Bayern Munich wanamlenga Rodri mwenye umri wa miaka 22 ambaye ameshakwisha amua kuondoka Atletico Madrid, na anasema watamlipa malipo sawa na anayolipwa kiungo yoyote wakati wa Hispania anayepokea anapopokelewa kutoka timu nyingine. Mchezaji wa safu ya kati ya Ajax na Uholanzi huyu anaitwa Don van de Beek mwenye umri wa miaka 22 ana malengo ya Premier League na angependa kujiunga ima na Manchester United au Tottenham msimu huu. Valencia wanamtaka mshambuliaji wa Newcastle Muhispania huyu anaitwa Ayoze Perez, umri wake ni miaka 25. Chelsea wameafikiana kwa mara nyingine kusaini mkataba na Mkroatia anayechezea safu ya kati Mateo Kovacic mwenye umri wa miaka 25 na mkataba wa kudumu na kutoka pale Real Madrid kwa mkataba wa kudumu akitokea pale Real Madrid. Bwana we. Meneja wa timu ya Ufaransa Didier Deschamps Amefichua katika mkutano na taarifa kabla ya mechi kuwa mchezaji wa safu ya nyuma kushoto wa Lyon anaitwa Fernand Mendy mwenye umri wa miaka 24 atajiunga na Real Madrid msimu huu. Alafu mchezaji wa safu ya nyuma kulia Nelson Semedo mwenye umri wa miaka 25 anaweza kuondoka Barcelona msimu huu, huku Atletico Madrid wakimsaka, lakini klabu yake ya Catalonia inamtaka kwa bei kati ya euro milioni 45 na milioni 50 mchezaji huyo. Manchester wanakaribia kusaini mkataba na mshambuliaji wa kanti ya Derby anaitwa Liam Delap mwenye umri wa miaka 16, mtoto wake kiungo wa kati wa zamani wa Stoke Rory Delap. Derby Telegraph ndio ambao wametupatia tetesi hiyo. Ndivyo ambavyo nahitimisha tetesi hizi za kimichezo leo hii Jumanne ya tarehe 11 mwezi wa 6 2019 ndani ya sehemu ya michezo na tetesi Gilly Bonny Online TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia. Kwa ambaye bado, hakikisha una subscribe na like Gilly Bonny Online TV kwa taarifa za kimichezo kama hizi na nyinginezo mbalimbali za kijamii. Tunakupenda sana na kutakia wakati mwema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.